Mpenzi wa Harmonize ambaye anafahamika kama Briana ameamua kuweka wazi kuwa ameachana na Harmonize. Tunafahamu toka wiki hii imeanza, Harmonize amekuwa akilalamika sana kwenye mtandao wake kwamba amemiss penzi la Kajala, anatamani kurudiana naye na amekuwa akifanya jitihada za kuomba Kajala arudi kwenye himaya yake. Tumeona kwa kweli Harmonize anahangaika mno, na hii leo aliweka wazi kabisa kwamba yeye na Briana wameachana, akisema miongoni mwa sababu ni yeye kutaka kurejea kwa mpenzi wake huyo wa kuita Kajala. Mbali na hapo pia alisema Briana hawezi kuishi mazingira ya Kitanzania, hataki kuishi Bongo, anataka wakaishi naye huko Australia nyumbani kwao. Sasa Harmonize akasema hapana, hawezi kwenda kuishi huko, yeye ni Mtanzania, anataka kuishi hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo hiyo ikawa sababu pia nyingine iliyopelekea wawili hawa kuweza kuachana na kila mmoja kufanya mambo yake. Sasa tukawa tunajiuliza nini kitaendelea, tutapata taarifa gani ama mambo gani tutapata nyuma ya pazia kutoka kwake huyu mwanadada Briana, kwa sababu yeye hajarespond chochote ama hajaongea chochote. Sasa fahamu kwamba na hatimaye Briana amejitokeza na kuweka wazi haswa ya kwamba yeye na Harmonize hawapo tena kwenye penzi, kila mmoja amechukua 18 zake. Harmonize bwana, tunafahamu sasa hivi yuko single, lakini analipambania penzi lake yeye na Kajala lile la zamani. Kajala mpaka sasa hivi hajaonyesha respond yoyote mbele ya macho ya umma, hatujui nyuma ya pazia, lakini mbele ya umma hajafanya lolote. Tunaendelea kusubiri kuona na yeye kama atajibu ama ataongea chochote, lakini Kajala yuko kimya, ila Briana ameamua kuongea, kaweka wazi kwamba yeye na Harmonize mambo yamekwisha. Sasa Briana kupitia Insta story yake ameandika, kwa sasa nipo nyumbani Australia, ni kweli tumeachana na Harmonize, namtakia kila la heri maishani mwake. Nashukuru kwa wale wote walionisapoti nilipokuwa Tanzania, na wapenda wote, na kwa hayo nitarudi kuwatembelea tena inshallah. Akamaliza hivyo bibie. Mimi sina kesi na wewe mtazamaji wetu wa Msasa Online, naomba nimsogeze Briana pia akizungumza mwenyewe. Kiingereza vipi kinapanda? Anyway, twenzetu tazame hiyo video, ila fahamu tu anachomaanisha ama anachoeleza ni namna ambavyo ameamua kutemana na Harmonize. Tazama hiyo video hapo.
It's Briana. I'm home in Australia at the moment. I just wanted to come on here tonight to confirm that yes, Harmonize and I have broken up and have been for a while now. Unfortunately, it didn't quite work out in the end, as I believed our priorities were a little bit too different for what we wanted in our lives. But we did have an amazing few months together. I'll never forget the memories that we shared, and I pray that he finds happiness and love and peace. And I miss my Tanzanian family so much. Thank you for everything, all the love you've shown me as a country and the city of Dar. Thank you. I'm sure I'll be back one day.
Haya bwana, huyo ndio aliyekuwa shemeji yenu sasa bana. Sasa tuseme ni aliyekuwa, manake wameshayabwaga, kila mmoja anafanya kwake sasa hivi. Briana ameamua kuachana na Harmonize, maisha mengine yaweze kuendelea. Tujue kama Harmonize atarudi kwa Kajala ama itakuwa vipi. Cha msingi subscribe channel yetu ili basi tunapoweka story tu unaweza kufahamu mapema sana, kwa sababu ukikaa mbali na sisi utapitwa na mengi mno. Pia weka post notification on ili tukiweka tu taarifa chap unafahamu kwamba Msasa wameweka jambo pale nikatazame. Lakini kama wewe umekuwa ni mwenyeji wetu hapa kila siku, basi asante sana kwa kuwa nasi siku zote. Endelea kukaa na sisi, tuna mambo mazuri mengi zaidi kwa ajili yako. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko ni Msasa Online. Tunasema Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.